Wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Tunaendelea na ile chaneli yetu kuwaambieni na kuwajuza habari mbalimbali, na tushawaambia siku ya mwanzo kwamba hii chaneli inaitwa Ursula Haule. Ili uendelee kuipata hii chaneli, ukifungua una subscribe, una like na ikiwezekana unatoa maoni yako au kupiga simu kama tulivyosema. Sisi ni wanandoa ambao tunaendesha semina mbalimbali.
Ndoa nyingi zinavunjika sana. Niwape mfano mmoja mdogo sana. Baba Paroko alikuwa na timu yake ya mpira inaitwa timu ya Baba Paroko. Wakapata mechi. Kabla kwenda kwenye mechi iliyofanyika, wale vijana walimwendea Paroko. Baba, kuna mechi. Amesema tusome misa. Tuombe mechi hiyo iende vizuri. Wakaenda kanisani timu yao na mpira wao mpaka kanisani. Walipofika kanisani na mpira wao, ikapigwa misa vizuri sana, wakamaliza, wakaondoka kwenda kwenye mechi. Walipofika kwenye mechi kule sasa, mechi ikaanza. Kipindi cha kwanza wale vijana wa paroko wale walipiga mpira vizuri sana sana, bao la kwanza, bao la pili, wakafunga, wakawa na furaha kweli. Baada ya mapumziko wakaingia uwanjani. Walipoingia uwanjani, kibao kikageuka, kikageuka. Kipindi cha pili hajakaa sawa, bao likarudishwa kwanza, hajakaa sawa, bao la pili likarudishwa tena, hajakaa sawa, la tatu likaongezewa. Mechi imeisha kwa 3-2. Wakarudi wale vijana kwa paroko, wamechoka sana, wamechoka sana. Baba paroko akamuuliza, baba, mbona tumefungwa, imekuwaje? Akasema mmefungwa ni kwa sababu wakati tunasoma misa hapa, baada ya misa Yesu mlimwacha humu ndani. Mlimwacha wapi? Humu ndani. Mkasoma misa, Yesu mkamwacha humu ndani. Ndio maana mmefungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini nasema hivi? Sasa hivi ndoa nyingi baada ya misa takatifu ya sakramenti ya ndoa, watu hamumchukui Yesu kwenda naye nyumbani, mnamwacha Yesu kanisani hapo hapo, alafu nyinyi mnakwenda kwenye ukumbi, kutoka kwenye ukumbi mnakwenda kwenye honeymoon na sherehe mbalimbali. Yesu haendi kwenye ukumbi, Yesu haendi kwenye honeymoon, Yesu haendi kokote kule. Inatakiwa kumbe mnapofungisha ndoa kanisani, mnatakiwa Yesu muondoke naye kwenda naye nyumbani kwanza. Ndio maana ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu Yesu tunamwacha kanisani. Tunamwacha wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Katika hili sasa, mkishafunga ndoa kanisani, wanandoa, cha kufanya kwanza, nyinyi ambao mnaiandaa sakramenti ya ndoa huko mtaani, mnataka kufunga ndoa, cha kufanya cha kwanza, unaandaa nyumba yako, unamwita padre. Ukishamwita padre, anaweka nyumba yako, unaandaa kitanda. Ukishaandaa kitanda chako tayari, unakuja kanisani. Ukishakuja kanisani, ukishafunga ndoa kanisani, hupaswi kwenda mtaa wowote, sehemu nyingine yoyote. Unatakiwa na sakramenti ya ndoa yako uende moja kwa moja mpaka wapi? Nyumbani. Ukifika nyumbani, ingia chumbani. Ukishafika chumbani, adhimisha sakramenti ya tendo la ndoa kwanza. Yaani Yesu umweke wapi? Kanyumbani kwanza. Baada ya mapumziko pale sasa ndio utoke nje sasa, waambie wewe sasa, ameweza, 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 ameweza kufunga ndoa. Ndio baada ya baraka za kutoka kanisani umepeleka wapi? Lakini leo hii mnatoka kanisani nenda wapi?
Ukumbini. Kutoka kanisani nenda wapi? Kwenye honeymoon. Yesu mnamwacha wapi? Kwa hiyo mnaondoka na shetani ndio anayewasindikiza, na shetani kazi yake ni kuvuruga nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hapo nimeeleweka? Imezuia. Kwa hiyo wanandoa nini ambao mnataka kufunga ndoa leo, kesho, mkiandaa kamati ambazo zina mchanganyiko wa Sabato, zina mchanganyiko wa Anglikana, zina mchanganyiko wa Waislamu, wapagani humo ndani, wao wanaandaa sherehe za nje tu. Kanisani watu wangapi? 10. Utashangaa huko nje sherehe inagharimu milioni 10, milioni 20. Kanisani sadaka shilingi ngapi? Ikizidi sana 100,000. Jamani, kweli si kweli? Hapo nataka hii ndoa yako iwe na amani. Haiwezekani. Haiwezekani. So mmemwacha Yesu wapi? Kanisa. Kwa hiyo inaitwa sakramenti ya nini? Ya ndoa. Alafu tendo la ndoa kwa Wakristo haliitwi tendo la ndoa. Tendo la ndoa kwa Wakristo linaitwa adhimisho la sakramenti ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo adhimisho lina maadili yake na liturujia yake na ina utaratibu wake. Ukikiuka ni kosa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ya altari kwa Wakatoliki hatufungi ndoa tu tukaishia hapa. Wakatoliki tunafunga ndoa, sakramenti ya ndoa. Kumuone tofauti umuhimu kati ya ndoa na sakramenti ya ndoa, tofauti yake. Wakatoliki tunafunga sakramenti ya ndoa kwa sababu gani? Ni agano la Kiekaristi linaanza na makubaliano kati ya mume na mke, alafu padre anakwenda altareni, anaiunganisha agano hili la mke na mume na sadaka ya Yesu Kristo wapi? Msalabani. Kwa hiyo ndoa ya Katoliki inaunganishwa na damu takatifu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo sakramenti ya padre ni ya huduma ya kumshusha Yesu ambaye alitoa sadaka msalabani, na inaunganika na makubaliano ya wanandoa. Kwa hiyo ndoa inaunganishwa na damu takatifu ya nani? Ya Yesu Kristo msalabani. Inakuwa ni agano la Kiekaristi. Agano la Kiekaristi. Kama vile ishara pale kwenye harusi ya Kana aligeuza maji kwa nini? Kwa divai. Kwa hiyo sasa altareni kwamba panafanywa agano kwa kuunganishwa na damu takatifu ya nani? Ya Yesu. Huyo padre yeye altare yake ni kanisani. Wanandoa altare yetu ni wapi? Kitandani. Kwa hiyo mnapaswa kutoka kwenye kanisani baada ya kuunganishwa kwa damu takatifu ya Yesu, mnaondoka na sakramenti yenu ya ndoa ambayo mmekubaliana moja kwa moja mpaka kitandani. Mnakwenda kutakatifuza kitanda kuwa altari yenu kwa ajili ya uzazi, ili muweze kutoa matunda ambayo yatamcha Mungu, matunda yanayompendeza Mungu, yaani mtoe watoto, kwa sababu kitanda ndio mahala kiini penye kutoa jamii yote duniani. Kitanda ndipo panatoka watakatifu wote, mapadre, maaskofu, watawa, maraisi, wabunge na watu wote kutoka kitandani. Kitanda ndipo panatoka watu wema, kitanda panatoka watu wabaya. Sasa msipofanya umuhimu mkamakinika katika tendo la ndoa ya sakramenti ya ndoa kimaadili, kiupendo kati ya mke na mume, maana yake mtatoa watu wa ajabu. Hivi basi, kumbe kitanda kinapaswa kuheshimiwa na watu wote. Tunasoma barua ya Waebrania sura ya 13 aya 4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe nini? Yawe safi.
Kumbe kitanda kinapaswa kuheshimiwa na kila mwanandoa. Ndio maana ukivunja kitanda chako, ukakichafua kitanda chako, umeharibu familia. Kwa hiyo basi, wanandoa, leo mnataka kufunga ndoa, leo mnataka kufundisha ndoa haya, naomba mtambue kitanda chenu ni muhimu sana, ni altare ya watu wa ndoa. Kwa kwenye kitanda pale hamfanyi tendo la ndoa tu, mnafanya adhimisho la sakramenti ya tendo la ndoa. Nimalizia kusema pale panapaswa kuwa na liturujia, pawe na maadili yake na nidhamu yake na utakatifu wake. Tumsifu Yesu Kristo.